Okay, sawa bro, nimekusikia unasema Yanga inatibu magonjwa yote. Tueleze hii imekaje kaje?
Yaani kwamba hata ukienda hospitali wanakutibu kutokana na ugonjwa ambao unaumwa. Kwa hiyo timu tunaitibu kutokana na jinsi ambavyo inakuja yenyewe. Kwa hiyo ukija kama unaumwa malaria, tunakukabidhi dozi yako ya mseto.
Safi. Malafini.
Utachagua mwenyewe vidonge 48 au 72.
Ndio.
Ukija sijui unaumwa tumbo, sijui tunakutibu, tunakupa dawa ya kukustopisha.
UTI.
UTI, harara, chunusi, kaswende, kisonono, umesha tunakutibu. Kwa ni kwamba niseme tu sasa hivi tunacheza mpira ambao mimi nadhani Gamondi kutokana na nchi aliyotoka pia ameloea sana Hispania. Na ndio maana hata mfumo ambao tunatumia sasa hivi ni FC Barcelona.
Unaona hata Messi jinsi mpira wake ulivyo, si wa kasi. Messi anacheza mpira wa kasi. Ndio kama unavyoiona Yanga. Yanga anacheza mpira wa kasi muda wote. Yaani ukiangalia mpira una enjoy, unaweza kunywa double kick na mrija na usisikie kama ni kali hivyo yani.
Okay, sawa. Jinsi ambavyo umeuanza msimu, umeuanza kwa kasi kubwa sana, ambapo watu wengi walikuwa wakisema mtaani, watu wanasema kwamba hii performance sio kwamba itaenda milele. Kuna wengine wanasema hizi goli 5 hawezi mkafunga siku zote kwenye mechi zote. Mnahisi hiki kiwango mlichonacho tutaenda nacho hiki hiki mpaka mwisho wa msimu? Haya makali yote mlionao hivi sasa yataenda hivi mpaka mwisho wa msimu?
Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba hii Yanga ambayo unaiona inagawa dozi ya vidonge vitano vitano kwa kila mgonjwa, ni kwamba ndo kwanza ni 20% bado haijatimia. Kwa hiyo ikitimia mimi nadhani 8, 12 watu watapewa vidonge vyao pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ni mwendelezo, na vile vile hii game ambayo tulifungana Mungu 1-0, kama unakumbuka mechi iliyopita dhidi ya Al Merreikh, wachezaji waliotumia nguvu nyingi sana walikuwa wamechoka, na siku iliyofuata walifanya mazoezi asubuhi, wakasafiri tena kwa ndege umbali mrefu, wamefika wakaendelea na training. Kwa hiyo waliingia kwenye ile mechi wakiwa wamechoka, na pia ile ilikuwa ni kama kutoa rambirambi kwa Namungo, kwa sababu baadhi ya mashabiki wao walikuwa wamepata ajali. Kwa hiyo tukasema tukiwakanda tano majonzi yatazidi.
Watu wanaweza wakatuona sisi tuna roho ngumu wakati hatupo hivyo. Yani sisi hatujazoea kuona Yanga ambayo inafanya vitu vibaya kwa raia. Tunatakiwa tufanye vitu, na ndio maana tukaitwa wananchi, kwa sababu tunafanya upendo kwa watu wote.
Mnasambaza upendo.
Yeah, tunasambaza upendo kwa watu wote, na pia sisi tunaangalia tunataka nini? Tunataka pointi 3, muhimu ni pointi 3. Tunataka Yanga icheze, tu enjoy na tuondoke na pointi 3. Magoli 5 sio muhimu sana, muhimu ni pointi 3.
Okay.